Na mtazamaji, bado tunaendelea na mazungumzo yetu ndani ya ukumbi leo tukizungumzia biashara haramu ya kuchinja punda na kuuza nyama yake, biashara ikiwa imenoga hapa nchini na vile vile kukiwa na masoko nje ya nchi. Evans, ikiwa tunazungumzia mikakati ya watu kufahamu na kusaidia katika kukomesha biashara hii, ni lazima pia wawe waangalifu. Sijui kama unahisi baada ya makala yako na taarifa nyingine ambazo zimewahi kufanywa kuhusiana na uuzaji wa nyama ya punda bila mtu kufahamu, sijui kama unahisi Wakenya wana hamu au ari ya kuingia katika kituo cha kuuzia nyama na uulize maswali au hata kutofautisha, ama unaona kwamba baada ya makala kama hayo ama taarifa kuhusiana na mtu amekamatwa akiuza punda, Wakenya bado hawajali, yani ile caution haiko. Mtu ataingia tu anunue nyama, hajui tofauti yake kati ya punda na ng'ombe na nini, na aendelee na maisha yake.
Nafikiria tatizo si Wakenya. Wakenya wana mori, wana ile haja ya kutaka kujua wanakula nini, lakini wakuulizwa, ujeuri wa Kenya, ujeuri wa wafanyabiashara wa Kenya. Nikija Nimrod nikuulize unauza nini, nionyeshe stakabadhi za kuonyesha kwamba hii kweli nyama ya punda au nyama ya ng'ombe, hautaniambia, utaniambia songa kwingine. Kwa hivyo basi nikitumia pengine mfano wa taarifa zetu za mwaka 2024 ambapo tulifanya taarifa zile wakati wa sherehe za Krismasi mwezi wa Disemba, ambapo watu wengi wanajivinjari, watu wengi wanatumia nyama. Wengi kulikuwa na taarifa zile, kulikuwa wengi walikuwa wanasema umefanya hatujatumia nyama, au umefanya tumekuwa angalifu, tumefanya Nairobi sasa hivi nyama hailiwi, haitumiki vile ilivyokuwa ikitumika, kwa sababu ulikuwa msimu wa sherehe ambapo nyama hutumika kwa wengi. Kwa hivyo ni tatizo ni pengine tu wale wahalifu wanaofanya biashara hii. Mkenya wewe unapoenda pale kununua utafikiria kwamba hii chakaguliwa, lakini imepita mikono yenye ambapo pengine inakuwa tatizo. Sasa kwa hivyo tatizo ni wafanyabiashara walaghai, ile tamaa ya pesa za haraka, ile tamaa ya nitajirika haraka, ndio huenda ikawa ni tatizo. Na pia unapata kwamba wanashirikiana na maafisa wa usalama. Maafisa wa usalama pale, ukifika pale Kithyoko utapata kwamba yule kamanda wa kituo kile mwenyewe anajileta pale, anauliza ni nani amewatuma hapa. Tulipoenda Lodwar, tunafika pale, hawa wale ambao ni Wachina, wale ambao wako pale Wachina watatu, wana uwezo wa kuuliza afisa wa usalama, umetumwa na nani? Kamanda wako namjua, uko hapa kwa hiari na nani amekutuma? Kwa hivyo ni mapengo yako mengi ambayo pengine kaa taifa tukizungumzia huenda itasaidia kwa kiwango fulani. Kwa hivyo tatizo ni kubwa.
Naam. Samuel, tukiwa mapumzikoni tumezungumzia jinsi baadhi ya mataifa pia husafirisha punda humu nchini, ama wahalifu au wafanyi biashara wanaoleta humu nchini kutoka mataifa mengine ambapo sheria kule ni kali. Tupe hatua kwa hatua, hiyo biashara hiyo inafanyika vipi? Je, ni mtu tu anakuja anasema nimenunua punda kutoka Sudan ama South Sudan na wasafirisha kuja nchini Kenya kupitia pengine Turkana na hakuna mtu atayeniuliza maswali, inakuwaje kwa urahisi namna hiyo?
Asante sana. Kenya imezungukwa na mataifa kadhaa. Kuna Tanzania upande wa chini, kuna Uganda, kuna South Sudan, kuna Ethiopia na kuna Somalia. Kati ya haya mataifa yote, nisipokuwa tu ni Ethiopia iko na kichinjio moja ambacho kinaendelea kwa sasa Ambacho ni halali.
ambacho ni halali.
Vichinjio, hizo nchi zingine zote zimefunga vichinjio. Tanzania ndio ilikuwa ya kwanza, ilikuwa na vichinjio viwili ikazifunga. Ikifuatiwa na Kenya ilikuwa na vichinjio vinne zikafunga. But ukiangalia borders ambazo zinapakana na Kenya, utapata kwamba punda zinatembezwa kwa miguu zikipitishwa vichaka, zinagawa vikundi, punda 5, punda 10 ambazo zinaingizwa tu, utafikiria tu ni mchungaji tu wa kawaida. Juzi tulikuwa Moyale tukapata kwamba punda pia wanaingizwa tu kwa hiyo njia, kwa sababu ukiingia kwa ofisi za customs hakuna mtu ameandikisha kwamba anaingiza punda nchini Kenya. Lakini ukiziangalia characteristics ya hizo punda unasema huyu punda, hii familia ya punda venye wanakaa hawa ni familia ambazo ni ya punda za Somalia, hii ni familia ya punda ambazo ni za Ethiopia. Sana sana hizo unaweza zitofautisha sana na punda za Kenya na Tanzania kwa sababu ziko na zinafanana sana. So That nature, porousness ya borders, alafu pia maafisa wa polisi ambao wako kwa hiyo njia wamezembea sana kazini. Kama punda hazitembezwi kwa barabara, zinawekwa kwa rori. Kuna picha siku moja ilipigwa ya gari ya serikali GK, rori ambayo ilikuwa inasafirisha hizo punda, zikienda wapi? Kichinjio. Zikienda wapi? Kuchinjiwa kwa vichaka. So kuna hiyo collusion ambayo inaendelea kati ya maafisa wa serikali, machief, wazee wa kijiji, na sana sana tuangalie kama ngozi. Ngozi lazima itatolewa nchini Kenya. Tanzania wameitoa mpaka kwa custom list, haiko, but Kenya iko. So huwezi uzia ngozi Tanzania, utauzia wapi? Kenya. Huwezi uzia ngozi South Sudan kwa sababu hata kwa custom haipo. Utauzia wapi? Kenya. Ukiingia pande ya Somalia kuna mvurugo wa kisiasa huko.
Sasa basi hapo kuna hali ya kukanganya kama vile alivyokuwa akizungumza Daktari Jane kuhusiana na sheria. Inakanganya kwa sababu kuna maana gani basi ufunge vituo ama vichinjio, lakini uache sehemu ambapo biashara yule yule mnyama ambaye unataka kumlinda, uache sehemu ya kwamba kuna mwanya mtu anaweza bado kufanya ile biashara.
Inafanyika.
Hayo ni maswali magumu ambayo serikali inastahili itujibu, kwa sababu mbona ufunge vichinjio, ufunge nyama, but ngozi inaweza ruhusiwa.
Uruhusu iuzwe.
Juzi wakati Evans aliangalia kichinjio cha Kithyoko, kuna stakabadhi inaonyesha kwamba hicho kichinjio kilipewa leseni na afisa wa Director of Veterinary Services, akijua vizuri kwamba hakistahili kuwa kinafanya kazi. Iwepo kilikuwa ni just a collection center ya ngozi. Wakati niliona milima ya ngozi ambayo imepangwa, swali moja ni ukiokota hizi ngozi zote ni za kufanyia nini?
Ya ngozi.
Lazima zitatoka nchini Kenya, ziko na soko mahali.
Na kuna soko. Zuia hapo. Bwana Robert, najua umejumuika na wafugaji wengi tu.
Yes.
Hisia zao ni zipi? Je, wamefika mahali wako karibu kukata tamaa kwa sababu ya uhalifu unaoendelea? Mtu leo uko na punda 10, ukiamka kesho punda 5, washaibwa na kadhalika. Je, wafugaji wako karibu kukata tamaa kwa sababu pengine kukosa usalama zaidi na hawajui wamlilie nani, ikiwa kuna wale ambao ni wahusika wa kulinda kutoa usalama pia wanashiriki katika biashara hii?
Asante. Hapo sasa nikisema ukweli, tukiangalia jamii ya Turkana, hapo daktari alisema imekuwa gazetted as a food animal, na ni ukweli. Hawa walichozea siku hizi hawakuli punda. Na ukitembea huko hakuna mbucheri ambayo imewekwa ukute kichwa ya punda imewekwa wapi. Hata ukizunguka Kenya nzima hakuna mwenye mbucheri ambaye ameweka hii alama, hii nyama ni ya punda. Ukienda unaangalia zingine unaona ni ya mbuzi, ni ya ngamia, ni ya ng'ombe, ni ya kuku, but hakuna. Hiyo ni kumaanisha Wakenya hawataki kukula huu mnyama. Na saa hii ni kama wako karibu ku raise the red flag, waingie kwa nyumba za ma DVS. Wote juu na pia chini. Isipokuwa tu huyu daktari anajali sana, anasikiza hao wananchi. Hao wengine ni kama hawataki kusikia. Wakipata pesa tu hapo wametoka. Sisi nilikuwa kwa mwingine akasema wacheni punda wachinjwe, ndio wanaletea serikali pesa. Tukamuuliza ni wakina nani hao wanakula hizo nyama? Hatujaona wale ambao wanakula. Anasema uko na uhuru, hata ukifuga ngapi utuite tutakagua. Nikamuuliza hizo kwa msitu ni daktari gani alienda huko kukagua?
Alienda
Na hiyo ni ya msitu, si ndio? Sasa hakunijibu, akaniambia hatupeani barua permit. Nikamuonyesha yangu ile nilipata huko Embu, ambaye punda wangu walikuwa hapo ndani. Tukafuata na community. Manake wanatoa punda kutoka Ethiopia, Somalia, wanatoa Uganda, wanapitia wakileta Kenya. Unaona sasa, juu wanajua wakishikwa hata wapelekwa kotini, fine ni kidogo, ni kidogo. Then ni nani pia wakichinjwa wanawapatia barua ya kutoa hizo nyama nje ya Kenya. Si unaona sasa kuna maneno hapa inajificha. Ndio jamii ya Turkana saa hii ilikuwa inataka nyinyi pia mweke SMS waseme jambo lao, because wanasema kama hiyo kichinjio itafungwa Then watachukua hatua mikononi mwao. Na sisi pia hatutaki hiyo kichinjio ibaki hapo. Kwa nini? Ndiyo itakuwa rupu ya kubeba punda yote ya Kenya. Miaka ijao tutakuwa tunasema historia kama ya dinosaur. Punda wamechukuliwa. Then Madam Jane, daktari huyu, hatakaa salama. Kwa sababu gani? Sisi na vijana wale wengine watakimbia kwake. Hatakuwa na usalama na wataendeleza ahame Kenya. Kwa nini? Hakuna mtu atalala njaa akiona yule ndio alichukua hiyo kitu yake ambaye alikuwa anajisaidia naye ili yeye atajirike, unaona, ili watoto wake wakufe ama wasisome, then watakimbizana na wale ambao wahusika.
Jana anazuia.
Tuseme kama ni idara ya serikali, wale ambao wanahusika na mambo ya livestock, wale wanadilo na mambo ya usalama. Sasa ndio itakuwa hivyo, maanake ile ajira ambayo umejiajiri wewe mwenyewe haukupata ajira ya kiserikali ama hukupata ya kampuni, ni ile ajira unajiajiri na huyo mnyama. Ndio ukiona mwingine anaendelea na kazi yake na akona property yake, usijali hiyo mambo yake aendelee naye na sisi tuendelee na kazi yetu. Lakini wakati utasikia bwana imeisha, ujue kuna pahali pengine watu wataelekea. Ndio utaona hata ukora umejaajaa, wizi ndio huyo, wafungue magereza kwa wingi basi, wafunge wote ndani, lakini hakuna atakayeishi vizuri. Asante.
Bwana Benson, katika hali ya kimtazamo sasa hivi katika jamii za Kiafrika, sijui kama ni katika mataifa yaliyoendelea na kadhalika, utakuta desturi au tabia ya kuchinja mnyama nyumbani, iwe ni wakati wa sherehe, iwe ni wakati wa shamra shamra na kadhalika, watu wanachinja nyumbani. Tunataka utueleze kinaga ubaga hapa kama hiyo ni hatia, ni makosa, maanake tunataka tuzungumze kwa ujumla tu, hata ikiwa wewe ni mfugaji. Leo unachinja kuku, kesho unachinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, wengine wanachinja punda na nini. Kitu gani cha msingi kufuata kisheria na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kile kitoweo ambacho pengine utaandalia kwa familia yako au hata wageni?
Asante sana. Kuchinja mnyama nyumbani ni hatia. Na ukiangalia vile hata kuku, ukiangalia vile nchi zingine wanafanya, wewe fuga mnyama, lakini wakati unataka kuchinja, peleka kichinjio ichinjwe, alafu rudi ukule hiyo nyama.
Hata kuku, hata njiwa,
Lakini shida iko hapa. Hapa Kenya, wakati unapeleka ng'ombe yako kwa kichinjio, kwanza kuna fee ingine inaitwa landing fee. The moment ng'ombe yako imeland karibu na kichinjio, unatoa pesa ambaye ni no, it ranges up to 1,000 bob, yes.
ambayo ni shilingi ngapi? Makisio, anajua vichinjio ni tofauti. Naam.
Na hiyo pesa ni ya watu wengine. Wakati ng'ombe yako itachinjwa, kuna inspection fee utatoa. Ukishamaliza na inspection fee, kuna cost ya kichinjio, hiyo pia utatoa. Ukimalizana na hiyo, kuna transport ya hii nyama kutoka hapo mpaka kwako, pia iko na cost. And hiyo ndio sababu sasa watu wengi wataona ni gharama kupeleka.
Kwa sababu ndio tunapitia njia za mkato.
Yes, sio watu wamekataa, ni gharama mingi kupeleka mnyama kwa kichinjio uchinje. Ikiwa slaughterhouses hawachaji hiyo pesa mingi, na pesa mingi inaenda kwa counties. By the way, hiyo landing fee na hizi charges zote ni za counties. Ukiingia kwa kichinjio, watu wengi wanavaa hizo white. Ni finance department, wale watu wa kucollect pesa, sio madaktari. Kazi yao ni kucollect pesa. So kwa nini nipeleke ng'ombe yangu in the interest of the public, sio interest yangu, interest ya public, ichinjwe na mimi nilipe hiyo pesa zote? Na chances are wakati unapeleka mnyama kwa kichinjio, chances are that you can lose the whole animal sababu ya magonjwa. So mwishowe ni mkulima na lose. Countries zingine ukilose mnyama juu ya a notifiable disease, utakuwa compensated because it is the responsibility of government to prevent occurrences of anthrax, Rift Valley fever and so on. But Kenya hiyo ni gharama yako yote. Na hii ndio nafanya watu wengi sasa hawapeleki wanyama kwa kichinjio, anajichinjia nyumbani.
Na najua umewapa Wakenya changamoto, maanake ukiangalia jamii kama kwa mfano ya Wamasai, Katika hali ya uchinjaji mbuzi na ng'ombe huwa katika desturi zao za kila siku. Ukiangalia ndugu zetu kutoka maeneo ya kaskazini kuchinja ngamia, wanafanyia pale pale nyumbani. Je, itakuwa rahisi sasa basi kusema kwamba wale ambao mnawaita wakaguzi waje kule tuliko sisi, kwa sababu wengine ni vigumu, utasubiri akuje aje kichinjioni, lakini hatakuja. Yeye atachinjia pale pale anapoona kuna nafasi, kuna urahisi.
Ni kweli hiyo inawezekana wakati wa masherehe, because hata serikali wanajua kuna masherehe, unaweza tengeneza kaslab iwe inspected, inspector atumwe, uchinje, ikaguliwe, ikiwa ni mali safi, alafu ukubaliwe kukula nyama. But sasa unajua hata hao inspectors wa serikali hawako. Wale wanakagua nyama kaunti zingine ni volunteers. Mtu amevolunteer akague nyama na alipwe na mwenye nyama. You don't expect that meat to be safe. You don't. Na hizo ndio vile counties mingi wanafanya hivyo. So they are running away from the responsibility. Wanawachia public wa make decision. But this is something ambaye huwezi wachia public. It's a responsibility that every inspector must be paid by the government ndiye afanye kazi halali.
Asante. Dakika mbili tu zimesalia. Dr. Jane, niganye moja kwako na moja kwa Bwana Samuel. Kauli yako ya mwisho tu kuhusiana na mazungumzo yetu ya leo na umuhimu wa huyu mnyama na kitu ambacho serikali zaidi inastahili kufanya ili kuweza kukaza kamba.
Kusema ukweli, punda ni mnyama ambaye ni wa muhimu kwa jamii na hata kwa serikali kwa sababu ya vile ina participate in the economy of this country. Na ni vizuri tuwalinde, na ni vizuri hata tuangalie mambo ya productivity na production ya punda, sababu hapo ndio kizungumkuti iko. Donkeys do not reproduce fast. Their fertility rate is quite low, and that is why when you slaughter a pregnant donkey, actually you are
Diminish namba ya.
diminishing the population. And even when you slaughter, the rate of slaughter is not equivalent to the rate of production. That's why the population is going down. What we should be doing is having breeding programs now to improve the population of our donkeys. And that is why even we did not, when the issue of banning of slaughter of donkeys came in, it's good to know that the court lifted the ban. But even before that, there are certain parameters and conditions that were meant, that the business people were meant to fulfill, which they have not fulfilled to date. And one of them was the issue of the breeding program. Where are you going to get the donkeys that you are going to slaughter? They didn't meet that, and that is why they have not been opened.
Asante sana.
Now, as a government, I know we have the moratorium from the African Union on the ban of trade for about 15 years of donkey skin trade. It was actually, it is Kenya which fronted that moratorium at the AU. It was our director of veterinary services who presented it, and it was accepted. We are now going to, we are in the process of implementation of that moratorium for a period of 15 years, whereby now donkey skin, once we implement it, it will not be, it will not be an issue again.
Itakuwa maarufu. Asante sana daktari.
Yeah.
Mwisho tu Bwana Samuel, kwa kifupi sana.
Kwanza ni kushukuru kwa kutupea hii nafasi kuongea kuhusu mnyama kazi punda na changamoto ya kuchinjiwa kwa kichaka. Afrika imeongea mwaka 2024 ikasema tuondoe uchinjaji wa punda kwa ajili ya ngozi. East African Legislative Assembly iliongea mwaka uliopita Disemba, ikasema serikali zichukue hatua.
Naam.
So langu ni kuhimiza serikali kwa njia kuu sana itekeleze sheria. Sheria za wanyama, sheria za kuwalinda watu na katiba. Kwa wenye punda walinde mnyama wao, kwa sababu akipotea watateseka. Na kwa vyombo vya habari muendelee kueneza huu ujumbe, ndio watu waendelee kujua na Kumwangalia mnyama kazi punda na watu wasiumie kwa kumla nyama ambaye hajakaguliwa.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Nasema shukrani sana kwa wageni wangu kwa kutusaidia mada yetu ya leo, Bwana Samuel Theuri, mtaalamu wa sera, shirika la Brooke East Africa, Bwana Benson Ameda ambaye ni rais shirikisho la madaktari wa mifugo, Daktari Jane Njuguna, naibu mkurugenzi wa huduma za mifugo, vile vile Bwana Robert Mbijiwe ambaye ni mwenyekiti wa wafugaji wa punda na pia akiwa mmoja wa wafugaji, na pia mwenzangu Ivan Sasiba ambaye ni mwanahabari hapa Citizen TV. Tunasema asante sana kwa kuchangia. Tukipata mada nyingine kama hizi tutawaalika tuweze kuzungumzia mengi zaidi. Asanteni sana, na mtazamaji pia anasema asante kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, mchana mwema.